Jamii ya Wamaasai kwa miaka mingi inajulikana kwa kushikilia mila na utamaduni, lakini dhana zingine za utamaduni zimeathiri pakubwa maendeleo ya jamii hiyo. Na sasa baadhi ya wakazi wa mashirika ama wakazi na mashirika wanalalamikia ama wanatoa fursa ya kuhakikisha kuwa wakazi wanahusishwa ili wasiwe ni wenye kushikilia mila potofu zinazoendelea kuwabakisha nyuma kama jamii.
Bara la Afrika linaposherehekea siku ya mtoto Mwafrika, kaunti ya Kajiado inapambana na ajira ya wavulana wachanga na pia ukeketaji na ndoa za mapema kwa watoto wa kike. Ni katika lokesheni hii ya Rombo, Kajiado Kusini, ambapo sherehe hii iliyojumuisha wakazi na watoto wao kusherehekea siku hii ya mtoto wa Kiafrika. Katika hafla hii, mambo mengi yanayohusiana na watoto yaliibuka. Naibu Chifu John Logena amesema kuwa changamoto za watoto wa kiume kupewa ajira na kupeleka ng'ombe malishoni zimezidi haswa wakati huu wa ukame. Chifu huyo ametahadharisha wazazi ambao wanawazuia watoto wao kupata elimu huku akitaja idadi ya baadhi ya kesi hizo.
Ile kitu ningeambia tu wakazi wa eneo langu ni kwamba sheria zipo ambayo zinalinda watoto.
Juzi tulikuwa mahali tulikuwa tunaona kama ng'ombe zinahamishwa na wale walikuwa wanahamisha hiyo ng'ombe ni vijana. So ndani yangu nilijiuliza, kama vijana ndio wanahamisha hao ng'ombe, wale wengine wanaoenda shule ni wakina nani?
Suala jingine ni kuwa shirika la Amref limeweza kubaini kuwa mbinu fiche zimeanza kutumika kwa upashaji tohara kwa watoto wa kike kwa kuwapeleka Tanzania. Shirika hilo linasema kuwa ukomeshaji wa ukeketaji na ndoa za mapema unahitaji juhudi nyingi, haswa upande huo wa Rombo inayopakana na Tanzania. Grace Naserian anasema kuwa watoto wachanga chini ya umri wa miaka 3 sasa wanapashwa tohara, huku wengine wakivushwa mpakani kufanyiwa ukeketaji.
Jamii imeweza kukuja na mbinu mpya ambazo ni za kukeketa watoto wako chini ya umri hata wa miaka 3. Na unajua kabisa kwamba mtoto ambaye ako chini ya umri wa miaka 3 ni mtoto ambaye hawezi akajizungumzia.
Vilevile, wazazi pamoja na mashirika mengine wamesema kuwa dhana ya utamaduni ni chanzo cha watoto wa kiume na kike kupitia dhuluma na kunyimwa haki zao za kupata elimu.
Masuala ya ukeketaji na kuolewa inaenda pamoja kwa pamoja. Kwa ukishakeketwa hata kurudi shuleni, ukirudi utakuwa tu unamsukuma anarudi shule, lakini atarudi nyumbani kwa sababu tayari kulingana na mila na tamaduni ukeketaji inaashiria kwamba wewe si mtoto tena.
Vijana wetu pia wamekuwa wakihusika katika kuhamisha ng'ombe haswa saa hii wakati wa kiangazi.
Mtoto pia ana haki kuwa kwa shule, ana haki kusoma, na pia hii ufukara imekuja kwa sababu ya sisi kutotaka kubadilika.
Wameomba serikali pamoja na washikadau wote kufanya juhudi na kila mmoja kuwajibika kuhakikisha kuwa haki za watoto zinalindwa. Mashirika na washikadau kutoka kaunti hii ya Kajiado wanapopambana kupigana na swala la ukeketaji, jamii limebuni njia lingine la kufanya ukeketaji, kwani watoto wachanga wanapashwa tohara katika kaunti hii. Nancy Kering, Runinga ya Citizen kutoka Rombo, Kajiado Kusini.